Tukiongea kuhusu unlawful arrests, watu kukamatwa kinyume na taratibu ya sheria, inakuwa kama tunaongea na upepo. Tulidhani kwamba tumefika stage kama Watanzania kwamba tunaelewa nchi lazima iendeshwe kwa sheria, na tulidhani kwamba hiyo ilikuwa ishapata ufafanuzi, na tulijaribu sana kufafanua. Tumefafanua pia Regional Administration Act na sheria kuhusu uwezo na wa kukamata watu na kuweka watu ndani wa ma-DC na ma-RC. Na baada ya hapo tukasikia kwa waziri wa mambo ya ndani, kutoka waziri wa mambo ya ndani kwa waziri pia wa Regional Administration, wakafafanua kwamba ma-RC na ma-DC kwa mujibu wa sheria hawana haki ya kutoa amri tu kwamba mtu awekwe ndani. Na pia baada ya sisi kufafanua, kulikuwa pia nakumbuka waziri alifanya semina elekezi kwa ma-DC, na nikadhani kwamba tumefika stage kwamba kama administration imefika stage ya maturity ya kukua na kuwa na uelewa. Sasa tukakaa tukaona tumefika mahali nafikiri Watanzania sasa tunaweza kupumua, kwa sababu hawa watu walikuwa pengine hawaelewi sheria. Sasa tumewafahamisha, ndio sasa washaanza kuelewa. Lakini wiki hii iliyopita ni wiki imetuhuzunisha sana, kwa sababu hao hao watu tuliojaribu kuwaelimisha, kuna wengine humo humo ndani hawaelimiki. Sasa hii inahuzunisha, kwa sababu wiki iliyopita tuna wanasheria watatu wamekamatwa, wote wanafanya kazi zao za kisheria. Mmoja alokamatwa ni Patricia Kimario, kakamatwa kwa amri ya District Commissioner Moshi. Mwingine ni Mukadam, kakamatwa kwa amri ya polisi nini hii hapa Central Police Station. Na mwingine sasa hivi ni Nixon Tugara, kakamatwa Musoma kwa amri ya RC wa Musoma. Na wote hawa wamekwenda wanafanya kazi zao kama wanasheria. Tuelewane kitu kimoja. Chini ya katiba yetu, Watanzania wote wana haki ya kulindwa kwa mujibu wa sheria. Chini ya katiba yetu, Watanzania wote wana haki ya kupata huduma ya mwanasheria kama wanaihitaji. Sasa kama hiyo haki iko chini ya katiba yetu na iko kwenye kipengele ibara 13 6 ibara ndogo 6 ibara ndogo a, kama hiyo haki ipo, halafu kuna watu wachache, tena nasema hivi, ni watu wachache walikuwa hawataki kuheshimu katiba yetu, hawataki kuheshimu sheria zetu. Wao wanaona amri yao ndiyo sheria, wanaweka watu ndani. Tukienda kufanya kazi zetu za kisheria, mtu anabugudhiwa, anawekwa ndani, mwanasheria. Wao wanajiona ni nani hasa kwenye nchi hii? Hilo ndio swali nauliza. Sasa nataka nikuelimisheni tena, nataka kutumia Fursa hii kuelimisha Watanzania wote na kuwaelimisha hao wenye vichwa vigumu waliokuwa hawataki kuelewa kwamba hii nchi ni nchi inayoendeshwa kwa sheria. Chini ya ibara ya 15 ya katiba yetu, ibara ndogo inasema hivi: kila mtu anayo haki ya kuwa huru na kuishi kama mtu huru. Hiyo ndiyo haki yetu. Ibara 15 ibara ndogo inasema, kwa madhumuni ya kuhifadhi haki ya mtu kuwa huru na kuishi kwa uhuru, itakuwa ni marufuku kwa mtu yoyote kukamatwa, kufungwa, kufungiwa, kuweka kizuizini, kuhamishwa kwa nguvu au kunyang'anywa uhuru wake vinginevyo isipokuwa tu a katika hali na kwa kufuata utaratibu uliowekwa na sheria, au b kwa katika kutekeleza hukumu, amri na adhabu iliyotolewa na mahakama kutokana na shauri au na mtu kutiwa hatiani kwa kosa la jinai. Sasa katiba inatoa marufuku, inapiga marufuku kabisa kwa Watanzania kuwekwa ndani bila a ya kufuata utaratibu uliowekwa na sheria, na b au kutekeleza hukumu ya mahakama au amri ya mahakama. Sasa hapa nataka kujua, RC anatoa amri ya mtu kuwekwa ndani, huo ndio utaratibu wa sheria? Mkuu wa polisi anatoa amri, mwanasheria anakuja kumsaidia mtu kuwekwa ndani, huo ndio utaratibu wa sheria? Nataka niwakumbushe polisi PGO zao, Police General Orders. Sijui kwamba siku hizi wanazisahau, hawazisomi, hata sielewi. Kwa hivyo nitawapeleka kwenye PGO namba 272 ndogo 8, inasema hivi: After arrest and search, prisoners shall be taken to the nearest police office station and handed over as expeditiously as possible. Kwa hivyo baada, jamani, na wananchi mjue hivi, baada ya kukamatwa na polisi na kuwa searched, mnatakiwa kupelekwa police station ya karibu, police station ya karibu haraka. Once they are handed over to the nearest police station, those who are eligible to bail should be informed of the right to bail and should be allowed to communicate with their relatives or lawyers in respect of the fact that they are at a police station following an arrest. Ina maana kwamba baada ya kupelekwa police station, polisi wana wajibu ya kumpa mtu alokamatwa dhamana. Yule mtu anostahili kupewa dhamana, polisi wana wajibu kumpa dhamana. Na pia polisi lazima wamwachie yule mtu alokamatwa aongee na jamaa zake ili awajulishe wako pale, yuko pale kakamatwa, na pia aongee na lawyers kama anataka. Sasa sisi kweli tunakwenda, lawyer anakwenda kumsimamia kesi mtu, alafu lawyer mwenyewe anawekwa ndani. Hii sio kitu tunaweza kuchukua, hatuwezi kukubali kwa sababu Uvunjifu, that is the word. Uvunjifu wa sheria ni uvunjifu wa katiba, ni uvunjifu wa sheria za nchi hii. Kwa hivyo nasema tena, nawaomba wafate sheria. Hatuombi kitu kikubwa, kwa sababu bila ya sheria tutakuwa na chaos. Tutakuwa na chaos. Sasa hivi ninavyozungumza nahisi kuna chaos kwa sababu ya kitu kimoja. Anasimama waziri wa mambo ya ndani anasema kwamba watu ma RC wasitamke na ma DC wasitamke kwamba mtu akamatwe tu na polisi bila polisi, polisi lazima wachunguze, wajue kweli, wafungue file and so on, yote tuliyosema. Halafu waziri wa regional administration pia anayasema hayo hayo, lakini watu waliokuwa chini yao, maanake tukumbuke kwamba regional commissioner yuko chini ya waziri wa regional administration, sio mkuu wake. Regional commissioner yeye anaendelea anafanya vile vile anavyotaka yeye. Where's the discipline? Ukiacha regional commissioner, police superintendent aliyosema waziri policy, maana waziri kafafanua policy ya wizara yake haifati. Kwa hivyo hata chain of command kwenye nchi imeharibika, kwa sababu ukianza tu kula nyama ya mtu huwezi kuacha. Na uvunjifu wa sheria ni kula nyama ya mtu, na mtaendelea tu, wataendelea tu, hata kwenye governance structure kila kitu kitavunjika, kwa sababu watu hawafati utaratibu, hawafati sheria, hawafati policies. Wanafanya, wanahisi wao wafanye wanavyotaka wao tu. Nafika stage DC anathubutu kusimama kusema mimi niko tayari kuvunja sheria. Kama nani? Maana yeye nani avunje sheria ya nchi hii? Tuheshimiane jamani. Na tumeweka hizi sheria, zimewekwa ili sote tuweze kuishi kwa haki na kwa amani. Kwa amani. Uvunjaji wa sheria ni uvunjifu wa amani. DC yeye akishakuvunja sheria kutakuwa na amani? Na yeye ni nani? Na mimi nikiamua kuvunja sheria, na Caleb hapa akiamua kuvunja sheria, Mloe akiamua kuvunja sheria, utaishika, tutaishi nchi hii? Tuheshimiane jamani, kabisa. It is not tolerable. Caleb, is there anything you wanted to say?
You said almost all. Kikubwa ni ambalo amelizungumza Madam President ni utaratibu. Kikubwa ambacho kimezungumzwa na Madam President ni utaratibu, sababu za kukamata, ni utaratibu na sababu za kukamatwa, kwa sababu kwa mfano mawakili hawako kwa maana kwamba wao hawavunji sheria. Wapo wanaovunja sheria, lakini taratibu ziwepo. Lakini kuwazuia mawakili kufanya kazi yao, ina maana unapingana na ile haki ya kuwapa nafasi wao kufanya kazi ya usawa mbele ya sheria, kwa sababu ukamilifu wa usawa mbele ya sheria ni vyombo vyote na watu wote walio pande zote mbili wasikilizwe na wapatiwe taratibu. Hata kama wakili amekwenda pale, kwanza anasaidia polisi katika shughuli ya upelelezi, anasaidia katika utekelezaji wa haki na katika ukamilifu wa shauri. Kwa hiyo swala hilo kama alivyolizungumzia Rais, kasoro yake inakuja pale ambapo Moja ya maafisa ambao wanakwenda kusimamia sheria na kwenda kukamilisha utaratibu, wenyewe wanapozuiliwa kukamilisha utaratibu, hapo ndio tatizo linapokuwa kubwa sana, na ndio apili yetu inayokuja hapo kwamba ibara ya 13 yote ukiisoma kwa ujumla inaeleza vizuri sana. Ibara ya 15 inaeleza kwa uzuri sana kwa sababu wale waliopewa mamlaka ya kusimamia sheria zisivunjwe, ni vizuri kweli wazisimamie sheria zisivunjwe, bali wao wasiwe sehemu na chombo cha kwanza cha kuvunja sheria. Ni hayo tu.
Nashukuru sana, nashukuru sana CEO, nakushukuru.